Quality ya wachezaji, yani ukianza kufananisha mchezaji mmoja mmoja baada ya mwingine, bado namuona kabisa Simba kwa alizidiwa kila.
Labda Pacome unamlinganisha na nani kwa upande wa Simba?
Hakuna mtu wa kumlinganisha naye yule kiumbe yule, niwe mkweli. Yaani mimi ni shabiki wa Simba, hata leo hiyo asija akasema labda huyu mtu huyu ni mnazi sijui ni shabiki wa Simba, lakini yule mtu anajua mpira.
Eh? Eh. Ndio.
Niwe.
Lakini si mlikuwa mnasema waje Yanga, nyie mna Mpanzu ndani.
Eh.
Hapana, ni propaganda tu. Nimeshakwambia saizi Simba tumeshakuwa makomediani saizi.
Kwa hiyo mnafuta ule usemi wenu kwamba hakuna pointi tatu bila kumkaba Mpanzu.
Tunafuta. Kwa kwanza hata mtu aliyetoa hiyo kauli akamatwe kwa aliko.
Yanga wamemkaba Mpanzu. Eh?
Hakunaga kitu kama hicho.
Aliyesema
Aliyesema hiyo kauli akamatwe.
pole sana. Sasa usilie,
Asante.
Sasa nyumbani wapi?
ndo mpira.
Nyumbani Kiwalani Omboleli.
Kiwalani unaendaje sasa hivi hapa na usafiri gani?
Uelewi.
Aise nimevurugwa, niacheni kwanza.
Eh?
Niacheni.
Pole, kila la heri.
Pole sana.
Asante, asante.
Mliamini mtapata alama tatu leo?
Hapa tulikuja tu kama mimi mpenzi wa soka nilikuwa naamini kuwa timu yangu labda leo itakuwa imekuja kivingine kulingana na matokeo.
Eh. Au ile kimya kimya imewaponza? Manake mashabiki labda wangekuwa wanaombea hata dua.
Hapana kaka, ndo wasiwasi wenyewe ambao tunasema kila siku tunazungumzia kwa yani hizi ni propaganda. Yani sisi tuishajua kwa viongozi wa timu tuje, yani tuijenge timu tusajili.
Lawama unapeleka kwa nani?
Kama tutakuwa na kikosi hiki kila siku, sisi tutakuwa ni watu wa kupigwa kila siku. Tuache kudanganyana. Mimi leo hii
Yanga anachukua ubingwa mara 4.
Usivue jezi, usivue jezi bana kwa.
Yanga anachukua ubingwa mara 4.
Unataka kuvua jezi?
Anawafunga mara 5.
wachukue tu hata mara 20 tu kaka, wachukue tu. Hapana, wachukue tu. Hamna.
Pole sana ndugu yangu.
Pole bana.
Hamna, hamna, hamna.
Hamna bana, kufungwa ni sehemu.